Mambo vipi? Hii ni Machampali Media na kama kawaida huwa tunakupatia trending news na everything trending na everything new. Leo tuko na jamaa. Huyu jamaa bana ametrend sana. Kando na Man U kucharazwa mabao 5-0 na Liverpool FC, huyu jamaa aliweza kutrend kwa sababu alitembea uchi. So atatueleza ilikuwaje mpaka akatembea uchi na azini. Tutajua tu mengi kuhusu hiyo story yake. Lakini kwanza kabisa karibu katika Machampali Media.
Oh, asante asante sana bro.
Waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Evans Charo, lakini wajua watu wananiita Santos.
Aha. Kwa nini Santos?
Santos unajua ilikuwa jina, nilikuwa mcheza mpira jua kitambo.
Mm. Ah.
So ilianza tu mchezo nikiwa kule Nyali Primary.
Ah.
Tulikuwa tunacheza game pale.
Ah.
So nikasikia tu watu wananiita, Ramirez Santos, Ramirez Santos.
Mm.
Ah, ndio Ramirez ni nani lakini? So ikafika time nikaanza jua Ramirez Santos ni nani. Ilikuwa player mwingine wa Chelsea.
Mhm. Ah.
So hapo ndo nilijua kumbe nimefanana na yule jamaa, sababu kuna day nikipita kule Chuda Kiziwi, kuna jamaa aliniita pia nikasikia Ramirez.
Mm.
Ah, kashindwa jamaa wamejuaje naitwa hivyo Ramirez, na hata mimi mtu hawanijui.
Ah. Mm.
So nikaenda akaniuliza unamjua Ramirez?
Mm.
Hapo ndo wakaanza kunionyesha kwa simu, anambia huyu sasa ndo Ramirez. Umeona vile umefanana naye?
Mm.
Amba oh. Sasa Santos ikaendelea tu hivyo ikashika. So ikabidi tu nilitumie tu sababu kila mtu anaita hivyo.
Sasa mbona venye ulianza kujua hivyo, mbona hukuanza kusupport Chelsea?
I support Chelsea.
Sawa, kando na wewe kuwa shabiki wa Man U, huwa unafanya kazi gani?
Bro, mimi ni mfanyi biashara bwana.
Aha.
Yeah.
Unauza jezi za mpira?
Ah, za kila kijezi, t-shirts, printing, mug printing.
Mm.
Nafanya tu vitu vingi. Yaani kitu yote kitokea kama ni biashara mimi najua naweza fanya. Unaona?
Oh.
Lakini sana sana nimebezi sana na printing t-shirt yenye inajiita Santos and Printing.
As in yani branding.
Branding.
Oh, safi sana. So hii story hii ya kutembea uchi, yani ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia pale?
Ke jua mimi si mara kwanza bado kufanya hivyo.
Ushaifanya kitu kama hicho kitambo?
Nishai promise, unajua wana wote Man U kucheza na timu kubwa kubwa. Sio utacheza na Liverpool, Man City, Chelsea, Arsenal.
Naam. Ah, ah, ah.
Wao wanaandika tu ujinga Facebook.
Aha.
So zimekuwa zikitrend na toroka, ona na hepa.
Ah.
Yani ikifika time najua nimefungwa, sionekani na hepa.
Mm. Mhm.
So ikafika hii ya juzi sasa ndo yani niliwahiwa, yani ile sijai, of course nilikuwa mahali pale Club Mios kachikicheki mpira, nilikuwa nimeandika Manchester ikifungwa na Liverpool nitatembea uchi nikienda gym.
Ah. Ulikuwa umeandikaje yani? Mm. Mm. Mhm.
Lakini nikasema do, nikienda gym ikabidi watu wakaanza comment kaambia basi nitatembea paka town uchi.
Ah.
Unaona?
Ah.
So ikafika pale game imeanza. Sasa mimi niliripokwa, tukasema tutafunga mtu 5 leo, afu ikaenda opposite sasa. Unaona? Ah, sasa kutaka ile imefika bao ya 5 nakumbuka. Nilikuwa jua nimevaa kofia nikajiziba hivi vizuri. Nikawa natoka. Ah, nilisikia wewe soldier mshike wewe. Ah, nikasema nikarudisha waketi. Lakini sasa kitu ikaniambia, instinct, unajua mimi instinct zingine zikiniambia, hiki kitu inaweza tokea ukweli. Nikasema siendi lala kwangu, nikatoka nikaenda lala mahali nyingine. So asubuhi bwana, nimeamka. Hata before hapo kwanza niliona ile post ina trend, watu wame screenshot. Oe,
Ile ya kuwa wewe uki mm.
kwa nikifungwa nitatembea uchi. So niliona imetrend, watu wame screenshot wana share share. Ah, nikaona jamaa mmoja hapo, nasema huyo jua kwangu huyo. Sasa instinct zikaniambia huyo anaweza kuja ukweli huyo. Ah, nikabidi acha niende lale mahali nyingine. So ile asubuhi nimerudi ile ndo nikakutana yule jamaa sasa ndo anashuka ngazi. Mimi naingia na yeye anashuka stairs hivi ndo. Akasema oh, jamaa ashanishika.
Kabla tuendelee hapo, huyo jamaa ambaye yamuongelea ni mimi. Huyu jamaa okay, nilijua kile ambacho alikuwa amefanya na nilikuwa najua watu wengi sana walikuwa wanangojea afanye, lakini alikuwa hatafanya. So kwa sababu niliweza kujua kwa ishi wapi, ikabidi yani nifanye bidii yeye awe kama mwananchi ama shabiki sugu ambaye anaweza kustick to his words. So hebu eleza as in, yani ile safari yako ya kutokea nyumbani mpaka town ilikuwaje?
Ah, ilikuwa ngumu cause unajua mara kwanza nilikuwa nimetense.
Yaani wazee shindo, jamaa mbona analazimisha wazee. Wewe vua nguo bwana, vua nguo. Sasa bro mazee si poa bwana. Nikamwambia basi acha nivue, lakini wewe nichukue tu nikitoka mpaka pale kwa gate. Jamaa paka town. Mazee nilitembea mazee.
Kilomita kama 14 hizo.
Unajua siwezi jua lakini nafikiri zafika hizo kilomita. Sababu nilitembea sana. Zile kelele huko mtaani. Sasa unajua wachukua video zile mwana shindo mbona yachukuliwa video na anatembea. Kwa hivyo kama ni mwenda wazimu na venye amevaa vizuri, boxer safi, amevaa viatu visafi.
Kuna mtu alikwambia boxer ilikuwa safi?
Boxer yangu ilikuwa safi.
No, kuna mtu alikwambia boxer ni safi.
Si mwenyewe najua nilivaa hiyo siku, wewe si ni safi.
Lakini siweza kuwa imechakaa.
Kwani mimi na wale sijui niwataje au wachache, acha tu siwataje.
So as in umelearn nini kupitia hiyo as in venye ulibet alafu ukalazimishwa ufanye kitu ambacho ulikuwa tu unajua ni joke lakini ukakifanya ukweli?
Azaniroga. By the way, unajua ilikuwa si joke. Nilikuwa nimaanisha nitaifanya. Lakini sasa huwa ile kuna wakati ile tukicheza na Arsenal, unajua niliandika hivyo nitavaa dera, nifanye makeup, afu nikahepa. Sasa hiyo unajua alinipata, huyo jamaa alinipata tu ghafla. Lakini si ni wewe, wewe unajua sababu jamaa lakini ni wewe. Sasa ikabidi tu nifanye sababu kitu tu linaambia sitaifanya hii. Chaika. Sababu nishatoroka, nisha save.
Lakini so saizi eh?
Lakini nimelaniwa ushabiki wataka moyo.
So saizi utaweza kubet kitu kingine kama hiyo kweli?
Kwanza unajua zile comments ziliandikwa hapo, anaambia tunataka ubeti ya Tottenham. Lakini nikamwambia sibeti timu ndogo ndogo kama hizo. Labda kama ni ya Man City nitabeti.
Ya Man City kuna Gate Mgenga alibet ya Man City, alisema kwamba Man U wakifungwa atatembea, atapeana gari yake.
Basi mimi Man U akifungwa hiyo siku nitafanya makeup.
Uko sure?
Niko sure nitafanya makeup
Unajua nitakuraukia na mtu wa makeup. Huwa wapenda makeup za nani maybe?
hamna
Nani ni makeup artist ambaye unampenda?
mwenye yuko karibu na mimi hapa ni aitwa nani? Purity Queen. Yana sikia yuko hapa Bamburi hapa karibu tu.
Purity Queen. Kwa hivyo
Sijaenda lakini najua nitaenda nifanye makeup.
hebu tueleze makeup vipi? Yaani shabiki kama mtu yote ambaye anakutazama ambaye atajua yani yani kile ambacho unataka ama kile ambacho u expect. Kwa sababu kama kucharazwa utacharazwa bro.
Okay. Kucharazwa vipi? Unajua kuna kucharazwa. Okay. Ona nitavaa tu wigi yangu. Niko na wigi pale ya shule. Unajua nilikuwa nikifanya drama shule.
Uko sure ni ya shule?
Ni ya shule ya kitambo, ni ya kitambo.
Uko sure?
Iko ziko mimi nakwambia niko na vitu paka za form 4 bado ziko bwana.
Aya, utavaa wigi.
Nitavaa wigi vizuri. Nitafute dera. Kuna watu tayari.
Dera nitakunulia.
Basi watu wengi wamenipa hiyo offer kabisa.
Mimi nitakunulia.
Sawa.
Hao watachanga pesa ya makeup, watalipa mtu wa makeup.
Makeup pia mimi nitafanya, yaani kila kitu nivalishwe vipuli, niko ready. Lakini mimi najua hiyo itakuwa, hiyo beti itakuwa. Man City itafunga.
Kama wanataka wakufuatilie, yani wakuontoza na make sure kwamba wewe hautaruka. Facebook wanakupataje?
Facebook mimi najiita Evan Santos. Kwa Twitter ni hivyo hivyo Evan Santos ama Santos Wea. Utanipata hapo. Niko kwa TikTok pia kama Evan Santos. Mtanipata, wao na post tu.
Kama mind pia waweza kupatia namba.
Namba yangu. Watatuma M-Pesa.
Wewe utapambana na hali yako kama uko willing, lakini
Sawa, nambari yangu ni ya Safaricom ni 0 0725 568 444. Airtel 0736 568 444.
huyu jamaa bana, kitu kimoja ambacho nimependa kumhusu bana, ako na confidence sana. Yaani huo shabiki wake da, siwezi mimi.
Lazima uwe na confidence bro.
Kwa sababu as in, si rahisi ku commit kwa kitu kama hicho ambacho unajua hata kiko kwa mikono yako. Hata mtu ambaye unamtazamia kwamba akusave katika situation hiyo hata umjui, lakini ndio shabiki kama anavyosema. Oh, tupatane next time. Lakini kama unataka ukuwe mtu wa kwanza ambao anapata kujua kupata habari ama information kama hizi, usikose kusubscribe, na si unajua kila time zinapokuwa zinachipuka wewe ndio utakuwa wa kwanza kuzipata. Bye bye.
Machampali Media pale, subscribe mazee pale YouTube.
Ashasema.